And we are telling the president, you have used intimidation, you have used blackmail, you have persecuted leaders. The only card you are using today as we sit in Garsen is to bribe and buy leaders. Sasa tukiongea hapa, Uhuru anatumia pesa za umma kununua viongozi ili waingie Jubilee na Azimio. And we want to ask 1 million question. Kitu gani inamsumbua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Kibaki ameenda nyumbani, Moi ameenda nyumbani, na hata Uhuru tumepatia pension na retirement package. Kitu gani inamsumbua Uhuru? Lazima atulazimishe nani atakuwa rais wa Kenya. Lakini tunajua, we know the reason. Mr. President, we know why you want to fix the succession of 2022. We know, and you know it if you look at us. When we look at the state capture, when we look at the economic capture, when we look at conflict of interest, bodaboda wanasumbuliwa ili waende wachukue mafuta kutoka kampuni moja ambaye tunajua mwenyewe ni nani. Tunajua hiyo. We know why bodabodas are being harassed. Tunajua kwa nini bodaboda wanasumbuliwa ili wapate insurance kutoka kampuni moja ambaye tunajua na tutasema. Sasa wewe mtajiri, mbona unataka kunyanyasa bodaboda? Kwa siku wanapata shilingi 100. Unataka lazima achukue insurance from a company that we know there's a conflict of interest. Na sisi hatutishwi, na wala Tana River msitishwe. Kura ni yenu, kura yenu mtapatia William Ruto na Hussein Dado na hawa viongozi. Kwa hiyo sisi ni wageni Kenya? Sisi ni wageni? Sisi ndio wenye Tana River, sisi ndio wenye Garissa. Ikiunganishwa zote inakuwa Kenya, na lazima Kenya iwe na nchi ya haki.